Yule dogo kafuata nini?
Mimi sijui, labda nikuulize wewe.
Yule dogo Minuso miyeyusho. Yule mtoto mwizi. Yule mtoto hafai. Alafu hapo penyewe Charo unaelewa kuna birthday ya watu hapa. Sikiliza sasa, yule mtoto miyeyusho. Hapa leo kuna shughuli ya watu Chala, kuna birthday ya watu hapa. Wamekuja wageni tofauti tofauti mwanangu. Yule mtoto mwizi, tabia yako unaijua.
Kweli.
Hafai kukaa na jamii yule.
Kweli.
Kafuata nini hapa? Alafu Chala wewe ndo na mazoea naye wewe. Kwa dakika za mwisho mwanangu, sitaki kumuona hapa.
Kwa Diki.
Watu wengine wamekuja hapa maskari wajui.
Diki, mimi mwenyewe simpendi hata kidogo. Sio kama labda mimi namlea yule dogo.
Tupe. Ndio pa kufanya maamuzi sasa.
Nisikilize basi kwanza, sawa? Mimi mwenyewe atanitia aibu kwa sababu kuna kwake tu hamna sani nne. Umeona? Ni mlogo jinsi gani kwa kuna jina lingine wanamuita sio mnusu nusu.
Minuso.
Oya, mimi naungana na wewe.
Babu, sasa yule miaka 18 hana yule anakula saa 4. Sasa akifikisha umri miaka 20, oa babu, mimi sitaki kumuona hapa sasa hivi mwanangu, wewe utakuja kwa mimi sitaki hata kumuona mwanangu.
Fresh. Mimi sikupingi mwanangu, fresh aondoke.
Mimi sitaki kumuona mwanangu hapa. Bana oa yule aondoke sasa hivi mwanangu.
Poa, poa.
Nenda kumwambie bwana.
Baridi wala usiwaze.
Usa. Kama hataki kuondoka, ai sio wewe tulikuwa masela kitambo, tumamisha viimba tunakula makufuli viwembe ule visu tunatafuna rafiki yangu, ashinda mdogo kama huyu. Huyu wenyewe pera tu. Yule dalili zake tuchanganye.
We, nisikilize. Sitaki tukaribiane. Nyonzo tena nakuomba kabisa, hii shughuli ya watu hii naomba tusijuane Nyonzo. Nyonzo, shughuli ya watu hii. Tabia zako zinajulikana Nyonzo. Usije ukaniponza mimi kazi yangu ikija ikaonekana mbovu, nakwambia kabisa. Sitaki tukajuana. Asiye kujua wewe nani kama una tabia chafu wewe? Asiye kujua nani? Nyonzo tafadhali. Tafadhali.
Mimi nimemwambia huyu bwana hapa kuna shughuli ya watu hapa leo, sio pa kuzoea. Lakini anachonijibu yeye kwamba sijui kamfuata mamake mdogo sijui nini. Mimi namwambia tabia zake zile yaani hizo tabia zake ndo zinazomponza. Hapa hatakiwi kukaa hapa, aondoke. Sasa kama wewe unamwambia hataki kukuelewa, na ndo ndugu yako huyu, atakuponza wewe.
Mimi Nyonzo, naomba uondoke. Nyonzo, mimi sitaki kukuona hapa.
Mimi nimemwambia hapa aondoke hapa hapai.
Nyonzo, ondoka.
Brother Macho, brother Macho. Mimi shughuli nimealikwa na mdogo Selatia toka juzi. Selatia brother mdogo kaniambia mimi nije katika shughuli yake na akaniambia vipi nitakuja kuniwekea mchele. Sasa nimekuja hapa tena unataka kuniondoa brother Macho. Kweli ipo sahihi kweli brother Macho?
Sitaki kusikia kelele zako.
Ah, brother Macho, acha bana mambo yako.
Nyonzo, huyo mamako mdogo na wewe mtatafutana kwa wakati wake. Lakini ninachokwambia hivi, kuna shughuli ya watu naomba uondoke. Nitakupiga mwiko.
Ah, ah, ah.
Wewe ujeuri wako, kuna mtu mwingine ashakufa kwa ajili ya ujeuri wako kwenye shughuli ya watu, kung'ang'ania shughuli ya watu.
Ah. Acha mambo yako bana Macho bwana.
Hebu nyanyuka uondoke Nyonzo.
Ah, mimi siondoki. Ah, mimi siondoki bwana. Nini bwana?
Nyonzo.
Ah, nini bwana? Nini bwana? Ah, wewe nini? Wewe.
Huyu mieyusho huyu mwanangu huyu.
Nini? Nini?
Oya, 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 utaondoka.
Mdogo. Amesaidia. Saidia.
Kwenye shughuli ya watu. Ng'ang'ania kwenye shughuli ya watu.
Nini?